Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana kuhusiana na sala ya mgonjwa, namna mgonjwa inavyotakiwa ajitaharishe na namna gani mgonjwa inavyotakiwa aswali kutokana na hali aliyokuwa nayo. Leo insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakumbushana kuhusiana na mada ya salatul Jumaa, sala ya Ijumaa. Sala ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani, ni miongoni mwa sala muhimu katika sala za Waislamu. Sala ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani, faida zake ni kubwa. Sala ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani, ina ubora mkubwa. Na sala ya Ijumaa au na siku ya Ijumaa ambayo ndani yake kuna sala, siku yenyewe ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina utukufu mkubwa. Na siku ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani, kwa yule mtu ambaye anakusudia kufanya ibada ya swala, kuna mambo ambayo inatakiwa afanye. Akifanya hayo mambo, kuna ofa maalumu anaipata. Ikiwa watu wa mitandao ya simu wana ofa mbalimbali wanazitoa, basi wafahamu ya kwamba, au mfahamu ya kwamba, ndugu zangu katika imani, ndani ya dini yetu ya Kiislamu vile vile kuna ofa. Sasa ofa iliyopo ndani ya dini yetu, Allahu Akbar, ni kubwa mno ndugu zangu katika imani. Ni ofa ya kusamehewa madhambi. Ni ofa ambayo ukifanya madhambi madogo madogo katika siku kadhaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo madhambi haandiki. Hii ni ofa kabambe inaitwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, swala ya Ijumaa, kwa sababu gani imeitwa swala ya Ijumaa? Hili ni neno la Kiarabu, ndugu zangu katika imani, imejulikana siku ya Ijumaa au swala ile inayoswaliwa inaitwa ni swala ya Ijumaa. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, Ijumaa ina maana ya mkusanyiko. Kwa maana swala ya Ijumaa, swalatul Jumaa, ni sala ya mkusanyiko wa watu. Ule mkusanyiko unakuwa ni mkusanyiko mkubwa, tofauti na sala za kawaida, tofauti na sala ya alfajiri, sala ya dhuhuri, sala ya alasiri, sala ya isha na sala ya magharibi. Tofauti. Aljumaa inakuwa na mkusanyiko mkubwa, ndio maana ikaitwa sala ya Ijumaa kwa jina hilo. Sumia bihi lijtimai nnasi fihi, imeitwa swala ya Ijumaa kwa ajili ya watu kukusanyika katika swala hiyo. Ndugu zangu katika imani, sala ya Ijumaa ni sala ambayo inasaliwa kwa wiki mara moja, na inakuwa ni sala maalum, ina mpangilio maalum, ni tofauti na hizi sala za kawaida. Ni tofauti, iko tofauti na sala ya dhuhuri, japokuwa inasaliwa katika wakati wa dhuhuri, Sababu wakati wa dhuhuri mtu anaswali yale maneno ya sala, mfano alhamdu na sura nyingine, katika dhuhuri mtu anaisoma kwa siri, lakini katika sala ya Ijumaa mtu anaisoma dhahiri kwa sauti. Adhuhuri ina rakaa 4, lakini aljuma ina rakaa 2. Baadhi ya watu wanasema ya kwamba aljuma ina rakaa 4, rakaa 2 ni zile ambazo tunasali na rakaa 2 ni zile khutba 2, inakuwa ni 4. Hii sio kauli sahihi ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale ambao wamechelewa khutba, kuna baadhi ya watu wanafika msikitini wanakimu sala siku ya Ijumaa, wanasali zile rakaa 2 na wala hawalipi rakaa 2 nyingine. Laiti ingelikuwa kama sala aljuma zile khutba 2 zinahesabika kama ni rakaa 2, yule ambaye amemkuta imamu yupo katika rakaa ya kwanza katika sala aljuma akitoa sala nitakiwa asimame asali zingine rakaa 2, lakini hakuna hivyo. Ikawa na maana ya kwamba sala ya aljuma ina rakaa 2, sala ya dhuhuri ina rakaa 4. Vile vile sala ya dhuhuri hakuna khutba kablia wala baadia, lakini sala aljuma inatanguliwa na khutba. Na vile vile sala ya aljuma ina masharti yake kama tutavyokuja kuona huko mbele insha Allahu taala. Ndugu zangu katika imani, sala ya aljumaa ina ushahidi ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ijma'i ulama, makubaliano ya wanachuoni rahimahumullah. Tukianza na ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati al-Jumu'ah, kuna sura maalum, sura nzima inaitwa surati al-Jumu'ah. Katika hii sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba katika aya ya 9, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah wadharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kunadi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, idha nudiya lis-sala, mtaposikia adhana ya swala ya siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, basi fanyeni haraka mwende mkatekeleze ibada ya swala. Si hivyo tu, wadharul bay', ikiwa watu wako katika biashara waachane na biashara zao baada ya adhana. Ndio anasema wanachuoni ya kwamba ni haram mtu kuuza baada ya kusikia adhana ya Ijumaa, haifai. Wadharul bay', watu waachane na biashara yao, waende wapi? Waende kutekeleza ibada. Mwenyezi Mungu anasema dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni khairi kwenu, lakini in kuntum taalamun, ikiwa mnafahamu, ikiwa mnatambua, ikiwa ni waerevu, basi ni khairi kwenu. Lakini angalia hali za Waislamu ndugu zangu katika imani. Adhana ya kwanza imetoka, adhana ya pili imetoka, unakwenda sokoni, Waislamu wamejazana wanauza. La ilaha illallah. Wa mtu hana wasiwasi, mtu hajali kwamba hii ni siku gani. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, ndio Ibn al-Qayyim rahimahullahu anaeleza katika kitabu chake Ar-Ruhu, anasema ya kwamba inapofika siku ya Aljumaa, Leo ni Alhamisi kuamkia Aljumaa. Allahu akbar. Wadudu, wanyama, malaika, viumbe aina mbalimbali vinanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana labda usiku kuamkia Ijumaa, labda hiyo Ijumaa ndio itakuwa kiyama, kama tutavyokuja kuona mbele katika hadithi. Sasa wanaokopa, isipokuwa mwanadamu na jini hawana habari, hawana habari kabisa. Mtu asikie adhana, asikie khutba, watu waswali, yeye yupo dukani auza, yeye yupo sokoni auza, hana habari yoyote. La ilaha illa Allah. Moyo umekuwa ni mgumu, ni hatari ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika sunna, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma, kwamba wamemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, la yantahiyanna aqwam an wa'dihimul jumu'ati aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna minal ghafilin. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watu wakiendelea na tabia ya kuacha kusali sala za Ijumaa, watu wakiendelea na tabia ya kuacha kusali sala za jamaa, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapiga mihuri ndani ya mioyo yao. Moyo unapigwa muhuri. Thumma la yakunanna minal ghafilin, halafu watakuwa miongoni mwa watu walioghafilika. Wameghafilika, hawana habari tena. Sasa ndugu yangu Muislamu, usiwi katika hili kundi la watu ambao mihuri imeshapigwa ndani ya nafsi zao. Mtu anasikia adhana, mtu anasikia khutba, hana habari, hajali. Ndio kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allahu akbar. Mihuri imeshapigwa ndani ya nafsi zao. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba mwanadamu anapofanya kosa, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, moyo ni mweupe. Mwanadamu anapofanya kosa basi huwekwa doa katika moyo wake. Akifanya kosa lingine huwekwa doa katika moyo wake, kosa lingine doa, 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 mpaka moyo wote unakuwa ni mweusi, madoa matupu. Hapo sasa mtu asikii kheri wala nini. Shetani si shetani, ibilisi si ibilisi. Ndio nakuta mtu kama huyu anakaa jirani na msikiti, watu wanatoa adhana, anaona watu wanaenda kusali, wanakimsala anasikia, watu wanaswali anasikia na anawaona, watu wanashuka anawaona, hana habari. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hii, ndugu zangu katika imani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abi Jadi Ad-Damari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man taraka thalatha jum'i tahawuna biha taba Allahu ala qalbi. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea al-Imam Tirmidhi Na vile vile Ibn Majah na Abu Daudi, na kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunani An-Nasai. Man taraka thalatha jumaa, yeyote atakayeacha kusali Ijumaa tatu, Ijumaa ya kwanza, Ijumaa ya pili, Ijumaa ya tatu haswali, tahauna, kwa uzembe, kwa makusudi, basi katika nafsi yake hupigwa muhuri, katika nafsi yake wanapiga muhuri, anakuwa miongoni mwa watu walioghafilika. Ndugu zangu katika imani, sala ya Ijumaa ni sala ambayo ni adhimu, ni sala tukufu, ni sala nzito, ni swala kubwa, ni swala nzuri, ni swala tamu. Angalia siku ya Ijumaa, watu wanakusanyika, watu wanakutana, watu wanakumbushana mambo ambayo yamepitikana kwa wiki nzima. Na Waislamu wamekubaliana ya kwamba sala ya Ijumaa ni wajibu. Ndugu zangu katika imani, wakasema ya kwamba sala ya Ijumaa ni wajibu, lakini kwa watu gani? Wakataja baadhi ya watu. Kwanza wakasema ala al-ahrari, watu ambao wako huru, hawa sala ya Ijumaa kwao ni wajibu. Tukisema ahrari ni kwamba watumwa wanatoka. Kwa maana nyingine, watumwa sala ya aljuma kwao sio wajibu, sio lazima. Vile vile albalighin, waliobaligh, watoto sala aljuma sio wajibu kwao. Vile vile almuqimina, wenyeji, sala aljuma kwao ni wajibu. Tukisema wenyeji, wasafiri, sala ya aljuma kwao sio wajibu. Vile vile watu ambao hawana udhuru, watu ambao hawana udhuru, sala ya Ijumaa kwao ni wajibu. Ndugu zangu katika imani, nini hukumu ya sala ya Ijumaa? Sala ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani, ni fardhu ala kulli muslim, ni faradhi, ni lazima kwa kila Muislamu. Tena fardhu yenyewe ni fardhu ya aini. Maanake kuna fardhu ya aini na kuna fardhu kifai au kifaya. Kuna fardhi zimegawanyika katika sehemu mbili, fardhu aini na fardhu kifai. Fardhu aini ni jambo ambalo limelazimishwa na sheria. Sheria imesema ya kwamba lifanywe, ima Mwenyezi Mungu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba kitu fulani kifanyike, kila mtu afanye. Hii ni fardhu aini, ni lazima kwa kila mtu ajifanyie mwenyewe. Lakini fardhu kifai au kifaya ni jambo ambalo limelazimishwa na sheria, lakini mtu anaweza akawakilishwa na mwingine. Kwa maana baadhi ya watu wakifanya, wale ambao hawakufanya hawana matatizo. Mfano swala ya jeneza, mtu kafa, baadhi ya watu wanaenda wanasali, wengine hawasali. Kwa hao ambao wameenda kusali, wanawatosheleza hao ambao hawakusali. Kuchimba kaburi, baadhi ya watu wameenda kuchimba kaburi, wengine hawakuchimba kaburi. Kutengeneza sanda, fardhu kifaya, wanatengeneza baadhi ya watu ndio wanakatakata, wengine hawakati, na mfano wa mambo kama haya. Kwa hiyo sala ya Ijumaa ni lazima kwa kila mtu. Sio kama mtu anakaa bana niwakilishe msikitini bana, mimi leo najisikia sijisikii.
Ni lazima mtu mwenyewe hana udhuru aende kusali sala ya aljumaa. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ya kwamba sala ya Ijumaa inatakiwa mtu aswali ambaye ana sharti 8. Masharti 8 mtu akiwa nayo inatakiwa ni wajibu kwake kuswali sala ya aljumaa. Ndugu zangu katika imani, sharti la kwanza au jambo la kwanza, alislam, mtu kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni moja miongoni mwa masharti ndugu zangu katika imani, kwa sababu kafiri hawezi akasali, na hata akisali sala yake haikubaliwi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika Surati Al-Furqani aya 23 ya kwamba waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Habari za makafiri, wanafanya mambo mema lakini siku ya kiyama hawana lolote, ni sifuri juu ya sifuri, ni mikasi tu. Kwa sababu gani hayakukubaliwa matendo yao? Kwa sababu hawakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri ambao wanafanya wema hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa hapa hapa duniani. Ndio maana unaweza ukashangaa litu ni likafiri linamshirikisha Mwenyezi Mungu, lishirikina, lakini linafanya biashara linafanikisha. Mwenyezi Mungu anampa hapa hapa duniani ili siku ya kiyama asiwe na chochote, amchome vizuri katika moto wa Jahannam. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo la pili ni mtu ambaye ni balighe, ameshakuwa, huyu sala ya aljuma kwake ni lazima, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile Ibn Majah na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Irwa al-Ghalil fi takhriji ahadithi Manari Sabil, kwamba rufi al-qalamu an thalatha, kalamu imesitishwa, imesimamishwa kuandika madhambi ya watu aina tatu. Ani naim hata saiqidh, mtu mwenye kulala yeye haandikiwi dhambi. Unalala, unaota uko sehemu fulani, uko unafanya mapenzi na mtu fulani ndani ya ndoto, hauna dhambi. Uko sehemu fulani unaiba, hauna dhambi. Uko sehemu fulani unamsengenya mtu fulani, hauna dhambi. Huu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, wa anisabi hata yahtalim, na mtoto mdogo mpaka abaleghe, mwanamume mpaka abaleghe, mwanamke mpaka avunje ungo. Na alama za kubaleghe kama wanavyosema wanachuoni, ikiwa ni mwanamume atimize miaka 15, ikiwa ni mwanamke miaka 9. Vile vile sharti lingine, kujiotelea. Ikiwa mtoto amekuwa sasa akaota akajiotelea, hii ni miongoni mwa alama ya kubaleghe. Alama nyingine, kuota nywele katika sehemu ya siri, hii ni miongoni mwa alama za baligh, kwamba mtu huyu kisha baligh. Au nyingine kwa mwanamke, kutoka damu, kuingia katika siku, hii imekuwa ni miongoni mwa alama kwamba kisha kuwa. Vile vile wa anil majnun hata yaqil, mwenda wazimu mpaka akili irudi.
Kwa yale mambo ambayo anayafanya katika uwandawazimu wake haandikiwi dhambi. Haandikiwi dhambi, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hili ni jambo la pili la mtu kubaligh. Na jambo la tatu ni mtu kuwa na akili. Ambaye hana akili huyo haruhusiwi kusali. Haruhusiwi kusali. Na sharti la tatu ni mwanamume. Anasema Ibn al-Mundhir rahimahullah ya kwamba wamekubaliana ya kwamba sala ya Ijumaa ni lazima kwa mwanamume na sio lazima kwa mwanamke. Na jambo la tano ni mtu kuwa huru, sio mtumwa. Mtu yuko huru, yeye ni lazima kwake kusali sala ya Ijumaa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Tariq bin Shihab radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam ya kwamba aljumatu haq wajibu ala kulli muslim fi jamaati al-arba, sala ya Ijumaa ni wajibu kwa kila Muislamu isipokuwa katika watu wanne: mtumwa, mwanamke na mtoto na mgonjwa. Hawa sala ya Ijumaa kwa sio wajibu, lakini waliosalia wote kwa sala ya Ijumaa ni wajibu. Haya ndugu zangu katika imani ni mambo ambayo yanahusiana na sala ya Aljumaa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vinavyokuja tutaendelea kukumbushana zaidi na zaidi na zaidi kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na sala ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kutekeleza sala ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, insha Allah nasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.